Wakizungumza katika kikao cha pamoja kati ya viongozi wakulima na wafugaji mbele ya kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Momba, wamesema kwa muda mrefu wamekuwa wakiishi kama wakimbizi baada ya serikali ya kijiji na kata kuwatoza tozo kandamizi ikiwemo tozo za kiingilio 1,300,000 na ada 600,000 kwa mwaka pasipokuwapa risiti. Hata hivyo, mbali na tozo hizo, pia wamelalamikia kitendo cha maafisa ugani kuwa watoro kazini, ikiwemo kupelekea sheria kandamizi kwa wafugaji, ambapo mifugo yao ikikamatwa viongozi hao wanagawana kinyume na taratibu za nchi.
Walinikuta vijana watatu kule kwenye ng'ombe. Huyo akipatikana tunamuua na kumchoma moto kwa sababu ni mwizi.
Kwanza ningeomba mabwana shamba wakae kijijini. Kuna bwana mmoja amelishiwa hapa, ng'ombe amepita ng'ombe wanne kwenye shamba yule bwana. Kuna bwana mmoja anaitwa yuko askari hapo. Lakini cha ajabu yule bwana amekuja na pingu kumtishia yule mfugaji, ng'ombe wanne wakagawana wawili wawili, kitu ambacho sisi wenyewe kinafikia sehemu kinatusikitisha.
Swala la kiingilio cha wafugaji nililikuta, ambayo nilikuta wanachangia 1,200,000. Zeni wakishachangia hiyo 1,200,000 kwa kuomba wao wanakaa kwenye kijiji husika.
Afisa mtendaji wa kata ya Miunga Lyson Sichizia na afisa tarafa ya Ndalambo Damson Mwamahonje, licha ya kukiri kuwepo kwa tozo hizo kandamizi, wameeleza namna watakavyoshughulikia.
Ndani ya hiki kijiji au ndani ya ofisi hii nimekuja nimefanya kikao na wafugaji, nikawaambia neno la mkataba silitaki na sitaki kulisikia. Kama kuna mtu atadaiwa pesa ya mkataba, nipigieni simu ili niangalie ni mtendaji gani anayedai hiyo pesa ya mkataba. Kijiji walifanya makosa, aidha walifanya haraka, kwa sababu huwezi ukatuma migambo wakaenda nje ya kata au nje ya wilaya bila mimi mtendaji wa kata kujua.
Nikiri tu kwamba hii kata kweli kulikuwa na tatizo hilo la wafugaji kudaiwa habari za mikataba. Niliongea na mtendaji wa kijiji mwenyewe kwanza, niliongea naye kwa kina sana, nikamwambia mkataba wowote ule unakuwa umeandaliwa kwa mujibu wa sheria fulani. Ninyi mkataba ambao mnawawekea wafugaji mmeuandaa kwa mujibu wa sheria ipi? Mwenyekiti, sisi tunashukuru kwa maelekezo yako. Cha msingi sisi tutasimamia kikamilifu kama watekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Kutokana na malalamiko hayo ya wakulima na wafugaji ambao wamebatizwa jina kuwa wawekezaji katika mifuko ya viongozi, je, nini kauli ya Twaha Maulid Al-Masud, mwenyekiti wa CCM wilayani humo?
Wawekezaji wa mifuko yenu, sio wawekezaji kwa ajili ya kuwanufaisha wananchi, wa mifuko yenu, kwa sababu hapa kuna harufu na hapa ametajwa sana diwani, ametajwa sana mwenyekiti wa hiki kijiji. Tunamtaka mkuu wa wilaya hii ya Momba, Juma Saidi Lanzo, kwa kutumia vyombo vyake vyote alivyonavyo, hili jambo alishughulikie. Spirit tulionao ni mbaya, ni mbaya kwa mtu anayejifanya ni mjanja mjanja, ni mbaya mno.
Nikiripoti kutoka hapa kata ya Miunga iliyopo halmashauri ya wilaya ya Momba mkoani Songwe, mimi ni Ibrahim Yasini Maalim.